Na wewe baba, naongea na wewe, ninaongea na wewe baba, oh, baba yangu we, mimi nasema na wewe baba, nasema na wewe, ninaongea na wewe baba, naongea na wewe.
Tayari tushakula vitu vyetu kwa raha zetu, na hamna mbwa yoyote anaweza kuzuia. Tumechagua maisha yetu ndio haya. Mafuru, mwingize baba yako ndani. Tayari tumekula hela zake za urithi. Nadhani hapo kwenye alisema, alikuja kwangu akisema ana 500,000, ana 500,000. Tukala vitu hapo, amebakia nadhani kama 50,000 hivi. Hebu msachi yeye mwenyewe. Sasa mimi sina mambo mengi sana, nataka niondoke. Tushakula hela za urithi zote, bakiza 50,000. Mimi naondoka zangu.
Hizi pesa tumekula, hizi pesa za urithi nimepewa, wamenipa za bure, tumekunywa.
Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba.
Baba, hivi kwenye maisha umekuja kufanya nini cha msingi?
Nimekuja kufanya nini? Kwa nini mwanangu? Kwani hujui kwamba mi baba yako niko hapa duniani kwa ajili ya nini?
Baba, hivi huo umri ni wa kunywa pombe? Woi, dunia imeisha. Mungu nisaidie. Baba, hii dunia kuna watu wanateseka, wanaishi kwa shida, hawajui watakula nini. Ni Mungu tu anawalinda. Baba, yani 500,000 yote umekunywa pombe halafu umebaki na 50,000. Ah!
Mimi nasema na wewe baba, naongea na wewe, ninaongea na wewe baba, oh, baba yangu we.
Maana umekataa kuongozwa maisha yako yote. Kuna maana gani sasa we kuitwa kichwa cha familia sasa? Baba, kataa marafiki wasiokuwa na mchango kwenye maisha yako. Mimi ni mtoto, ila sitaki michezo ya kitoto kama hiyo. Dunia inaenda kwa kasi sana, ila ukileta utoto kwenye maisha utazeeka bila maisha. Ndo maana unaona mimi sitaki kuchekacheka na watoto. Mimi napambania elimu. Nitacheka na mabosi wenzangu mbeleni. Baba, hivi nikifanikiwa halafu unipigie simu nikakwambia kata kwanza, kata simu kwanza, tupo saiti. Aya, kaa hapo sasa, acha wakuongoze.
Baba ndo nguzo, nguzo familia. Kuna vitu nafanya mimi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Usiyape likizo, uchumi pambania. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue.
Afadhali ndugu yangu nimekuona, maana nilikuwa nakuja huko kwako eh. Nimekuja kufuatilia pesa yangu ndugu yangu.
Wewe unanidai pesa mimi?
Ndugu yangu, ile pesa niliyokukopesha 200,000 ukasema ndani ya siku mbili tatu unanirudishia.
Unajua kama pombe huziwezi, yaani kama unajua kabisa kwamba bana kichwa chako wewe hakina uwezo wa kuhimili vile vitu, ni afadhali uache. Lakini kumbuka wakati tupo kule baani ulisemaje? Wewe si ulisema kabisa kwamba bana, hiyo pesa ndugu yangu wewe, tumetoka mbali swaiba wangu bana, mimi hiyo pesa wewe kaa nayo. Unaona, hiyo mimi nimekupatia tu, wewe ni ndugu yangu, ishi nayo, fanyia mambo yako basi. Unaona, lakini Ukasema kabisa kwamba hakuna haja ya mimi kurudisha hiyo pesa kwa sababu kama ni vitu tulishasaidiana sana. Unaona? Sasa leo unapata wapi tena ujasiri wa kuja kunidai?
Ndugu yangu, mbona unataka kunizungusha na pesa yangu wakati mimi pale nilikukopesha ndugu yangu? Hiyo ni 200,000, ni pesa kubwa hiyo ndugu yangu.
Alafu unajua, hebu sikiliza nikwambie bana. Unajua nazungumza nawe kistaarabu. Alafu wewe naona kama unapandisha sauti. Sasa usidhani kama eti yani ninavyozungumza hivi ni kama unanimudu. Ndugu yangu haunimudu hata kidogo. Na pia labda kwa taarifa tu, mimi bana nilikuwa jeshini. Unaona? Lakini nilifukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi. So usidhani kwamba yale mazoezi mimi nimesahau. Ndugu yangu bado hapa vitu vipo. Unaona? Hapa vitu vipo. Humu tu. Nina uwezo wa kuchezesha kabisa.
Yaani kule nyumbani hakuna amani. Mafuru amechachamaa hivi, ananidai hizo pesa zirudi pale tufanye biashara. Unaona? Alafu pesa zote nakwambia utoe pesa, unasema utoe pesa. We kama nani?
Mafuru alikuwepo. Alafu pia isitoshe, wewe mbona ni mtu mzima ndugu yangu? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umekubali kuendeshwa na mtoto? Mtoto anakuendesha wewe kweli?
Nani anaendeshwa na mtoto? Hivi unavyoniangalia mimi naendeshwa na mtoto? Mimi nakueleza ni jinsi gani Mafuru amechachamaa kule nyumbani anataka hiyo pesa. Sasa mimi naendeshwa na mtoto mimi? Hapana ndugu yangu. Yaani mimi nakueleza ukweli kwamba hiyo pesa inahitajika kule nyumbani, tuanzishe biashara.
Unapotaka kufanya biashara nifate mimi nikwambie unatakiwa kufanya biashara gani. Sasa kwa mfano, huu ni mfano tu. Na hata ukiamua kufanya kweli bado itakupa faida. Hiyo shilingi 50,000 una uwezo wa kuanza biashara yako ya dagaa, kwa sababu hiyo pesa ni nyingi sana. Kuna watu wanaanza hadi na shilingi 20,000, mtu anaanza anachukua debe moja dagaa, anaanza anauza mdogo mdogo, mwisho wa siku pesa anavonani, pesa itakuwa ikikua ikikua ikiongezeka, tayari mtaji unakuwa mkubwa. Unaona? Na pia unapotaka kuanza biashara usianze na pesa nyingi. Ukianza na pesa nyingi utafilisika. Unaona? Kwa hiyo anza na pesa ndogo, alafu mwisho wa siku hiyo hiyo pesa unaizalisha kupitia hiyo hiyo biashara yako. Alafu pia isitoshe, anzisha hiyo hiyo biashara ya nani ya dagaa, ili hata siku mimi mwenyewe nimekwama, nakuwa nakuja unanikopesha. Unaona? Unanikopesha hivyo hivyo, tutapigizana kelele hivi na hivi, unilipi unilipi, lakini ndio hivyo siku zinaenda. Unaona? Fanya hivyo bana, wewe ni ndugu yangu bana, hebu acha utoto. Kwani una bei gani hapo? Una hata kipengele cha 2,000 nini? Ili at least tukanywe chai.
We hapa mimi sina hela. Pesa zote Mafuru amekatalia ndugu yangu.
Sana kata. Basi tuenzetu hata tukakope huko mwanangu. Si tunaanza kesho biashara ya dagaa?
Poa poa.
Twenzetu.
Unazua matatizo na unayafurahia, basi yape likizo, uchumi pambania. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Baba ndo nguzo, we nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mi mwanao naumia. Unazua matatizo na unayafurahia, basi yape likizo, uchumi pambania. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba, mimi naongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, mimi naongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, mimi naongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, oh, baba. Yeah.
Mafuru. Rafiki yangu, mbona umewaka sana na sio kawaida yako? Na huo mzigo mgongoni unapeleka wapi ndugu yangu?
Ndugu yangu, unashangaa hizi? Hukuona nilivyokuwa nimevaa jana. Sema nini? Yaani kwa taarifa yako nitaendelea kukushangaza sana. Yaani raundi hii. Yaani kauli mbiu yangu kwa sasa ni kwamba unyonge mwisho Chalinze. Unaona bwana? Sasa hebu Shika mzigo huu.
Ah, Mafuru. Ah, kwa hiyo umeniletea kama zawadi au umeanza biashara ya kuuza nguo?
Sijaanza mimi biashara ya kuuza nguo, lakini wamekuja wazungu kutoka huko nje ya nchi. Unaona, sasa wamekuja hapa, wamekuja kutoa msaada kwa wananchi, masuala ya mavazi. Sasa na ndio maana mimi nakwambia kila siku kwamba unajua hao watu weupe wanatujali sana. Sasa unaona leo mbaba wa 2000 naonekana mbaba wa 2000 kweli eh?
Mbaba 2000 una balaa. Wewe kwa pamoja mbaba 2000 una balaa, mbaba 2000 una balaa. Ndugu yangu, ina maana wazungu hawajatoa msaada wa viatu?
Kwanza siku hizi anayejaji viatu nani? Kwa hiyo pale hutoi hata shilingi 100, wao wanakupatia tu nguo, ila wanakupiga picha tu basi, wanakupiga picha basi, unaona. Kwa hiyo nimechukua kwa sababu mimi picha yako nilikuwa nayo, nikaamua kuwapa. Kwa hiyo hamna shida, na wewe picha yako anayo kule.
Baba, rudishe hizo nguo. Anayekusaidia wakati hujamuomba, ipo siku yeye atakuomba. Na hapo inategemeana, anaweza akakuomba kitu kilichopo nje ya uwezo wako. Haya, mmejipangaje kwa hilo? Maana ninachokijua mimi, mtu anayekusaidia siku akitaka umsaidie, utalazimika kumsaidia hata kama huna uwezo. Na hapo unajikuta umekuwa mtumwa bila kujua. Awe baba 2000, chukua nguo zako warudishe wazungu. Fanya haraka sasa.